Mawili ambayo tunayapeleka mbele za Bwana, I mean category mbili ambazo tutaziombea hapa. Na category ya kwanza tutaomba maombi kwa ajili ya ndoa na familia. Maombi kwa ajili ya ndoa na familia, lakini category ya pili tutaomba kwa ajili ya watoto. Tutaomba kwa ajili ya watoto wetu. Kitabu cha Samuel wa pili 7:26. Nitakimbizana na wewe kwa sababu tunazo dakika chache sana za kupeleka mahitaji yetu mbele za Bwana. Samuel wa pili 7:26. Samuel wa pili 7:26, Biblia inasema jina lako na litukuzwe milele, kusema Bwana wa majeshi ndiye Mungu juu ya Israeli, na nyumba ya mtumwa wako Daudi itakuwa imara mbele zako. Na nyumba ya mtumwa wako Daudi itakuwa imara mbele zako. Kwa hiyo maombi ambayo tunapeleka hapa mbele za Bwana, ambie Bwana ifanye imara nyumba yangu, yani familia yangu, ndoa yangu na nyumba nzima, mwaka huu ifanye kuwa imara. Jambo la pili, mwambie omba Bwana Mungu wa majeshi aachilie upako wa ukuu juu ya familia yako na ndoa yako. Aachilie upako wa ukuu juu ya familia yako na ndoa yako. Lakini muombe Baba aifanye ndoa yako na familia yako ikatafute fadhili na wema wa Bwana, ikamtafute Mungu mwenyewe. Lakini ifunge familia na ndoa yako kifungo cha upendo wako kwa Bwana, idumu katika upendo wa Bwana. Lakini mwambie pia Bwana kwa ajili ya hofu yako iwaangukie na kuwanyamazisha wale wote ambao wanapingana na familia yako, wale wote ambao wanakwenda kinyume na familia yako. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili tumesoma sana ile andiko, Mambo ya Nyakati wa Pili 17:5, Mambo ya Nyakati wa Pili 17:10, anasema hofu ya Bwana ikaziangukia falme za nchi zote zilizozunguka Yuda, wasipigane vita na Yehoshafati. Hofu kumbe ya Bwana ikiwaangukia watu ambao walitaka kupigana na wewe, they won't fight with you. Hallelujah. Kwa hiyo muombe Bwana, hofu ya Bwana iwaangukia wale wote ambao wako kinyume na familia yako. Lakini haribu na kuteketeza kila kiwanda cha kipepo toka kuzimu kinachozalisha ama kinacholeta matatizo katika familia yako, kinacholeta matatizo kwenye ndoa yako. Unajua sasa hivi kumekuwa na ndoa nyingi sana ambazo zinaingia kwenye mikwaruzano, watu wanaachana, watu wamekuwa na changamoto nyingi za hapa na pale. Kwa hiyo muombe Bwana na umuombe Bwana Yesu akusaidie. Haleluya. Muombe Bwana akusaidie na akupatie nafasi ya wewe kukaa mahali pakuwa salama. Haleluya. Kwa hiyo peleka maombi mbele za Bwana, alafu tukimaliza hilo hitaji la kwanza tutarudi tena hapa kuombea kwa ajili ya watoto. Baba, tunakushukuru. Asante kwa nafasi na neema nyingi ambayo umetukirimia watoto wako. Hata kutuleta leo tena Bwana ni upendeleo na ni neema yako nyingi kwenye maisha yetu. Nasi tunalibariki jina lako Yawe, tunalitukuza jina lako Mfalme wa wafalme. Baba, tunalitukuza jina lako. Asante kwa kuwa wewe ndiye Mungu wetu. Asante kwa kuwa wewe ni Bwana wetu. Yawe, tumekuja tena kwa ajili ya maombi kwa ajili ya ndoa na familia zetu. Tumekuja kwa ajili ya maombi ya ndoa na familia zetu. Tumeona katika kitabu cha Samueli wa pili 7:26, Biblia yako inasema jina lako na litukuzwe milele, kusema Bwana wa majeshi ndiye Mungu juu ya Israeli, na nyumba ya mtumwa wako Daudi itakuwa imara mbele zako, na nyumba ya mtumwa wako Edwini itakuwa imara mbele zako, na nyumba ya mtumwa wako Eugenia, na nyumba ya mtumwa wako Gladys, na nyumba ya mtumwa wako Noeli, na nyumba ya mtumwa wako yeyote ambaye Bwana anaomba naye majira haya itakuwa imara mbele zako. Bwana, ifanye imara nyumba yangu. Bwana, ifanye imara nyumba ya mtu inaomba naye. Yesu, ifanye imara ndoa yangu. Bwana, ifanye imara kwa jina la Yesu Kristo. Ninapoomba hapo Bwana kwa ajili ya uimara wa hii ndoa, ninapoomba Bwana kwa ajili ya uimara ya hii familia, ninaona watu ambao wamefika hali ya kuchoka, wanasikia hali ya kukata tamaa, wanasikia hali ya kutokuendelea tena. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, ninaomba neema yako tena inayowezesha, ninaomba tena neema yako inayowavusha watu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako kwenye hiyo ndoa Bwana, ninaomba neema yako kwenye hiyo ndoa Yesu. Wasaidie Bwana, wapatanishe tena, waifurahie hiyo ndoa tena, wafurahie hiyo familia tena, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba Yesu, ninaomba Bwana, imarisha tena hiyo ndoa, imarisha tena hiyo familia katika jina la Yesu Kristo. Imarisha tena hiyo familia Bwana, imarisha hiyo familia tena. Nami Bwana ninaomba kwa ajili yawe ya ndoa yangu, ninaomba kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyo ndani ya familia yangu. Baba, ninaomba tuimarishe wewe Bwana, tuimarishe wewe Yesu, tuimarishe wewe Shama. Bwana Mungu wa majeshi, achilia upako wa ukuu juu ya familia yangu, achilia upako wa ukuu juu ya ndoa yangu, achilia upako wa ukuu kwenye nyumba yangu. Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ifanye ndoa yangu na familia yangu ikakuche wewe, ifanye ndoa yangu na familia yangu ikutafute tu wewe, ifanye ndoa yangu na familia yangu ikuishie tu wewe, ifanye ndoa yangu na familia yangu ikupendeze wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaifungamanisha familia yangu na ndoa yangu Bwana, ikutafute wewe, ikuishie wewe Bwana. Mke wa ujana wangu atafurahia wewe Bwana, atafurahia ndoa hii, atafurahia ndoa hii, familia yangu itafurahia ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba kwa ajili ya familia yako, endelea kuomba kwa ajili ya ndoa yako. Tamka tu juu ya hiyo familia, jitamke. Ukisemea maneno namna ambavyo nasema ndivyo inavyokuwa, namna ambavyo nasema ndivyo inavyokuwa, itatokezea kwako, itakuwa ni halisi kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kile unachokisema ndicho kitachotokea. Baba, ninaomba ndoa yangu, familia yangu Bwana itakuwa salama, itakuwa imara, itakupendeza wewe, itakuwa salama, itakuwa imara. Mke wangu atafurahia, atafurahia ndoa yake, mke wangu ataifurahia hii ndoa Bwana. Familia yangu itafurahi uwepo wa familia hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, ninaomba ya kwamba ndoa yangu italindwa na wewe, ndoa yangu itaimarishwa na wewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ninaiombea hii ndoa Bwana, ninaiombea hii ndoa Bwana. Watu wamekuwa wakisema maneno magumu, watu wakizungumza ugumu wa ndoa. Bwana, haitakuwa kwetu hivyo, haitakuwa kwetu hivyo, haitatamkwa hivyo kwetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, ninachofahamu ya kwamba mmoja wanapiga maelfu, ila wawili wanapiga makumi elfu. Bwana wangu, ninaomba ya kwamba katika ndoa yangu Yesu nitapiga makumi elfu, kwa sababu tu wawili, na wawili ni bora kuliko mmoja, na wawili ni bora kuliko mmoja. Nami Bwana ninaomba juu ya ndoa yangu, nami Yesu ninaomba juu ya familia yangu ya kwamba itakaa na kudumu kwenye furaha, itakaa na kudumu kwenye furaha, kama vile mtumishi wako Daudi anasema, na nyumba ya mtumishi wako Daudi itakuwa imara mbele zako. Nami Bwana ninaomba ya kwamba nyumba na familia yangu, nyumba na ndoa yangu itakuwa imara mbele zako, itakuwa imara mbele zako, itakuwa imara mbele zako, itakuwa imara mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaifungamanisha ndoa yangu, ninaifungamanisha familia yangu na kifungo cha upendo, na kifungo cha upendo kwako Bwana, na kifungo cha upendo kwako Bwana, ya kwamba watakaa katika pendo lako, watadumu katika pendo lako, watakaa kwenye pendo lako kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu ninaharibu kwa moto kila nguvu ya uovu inayofanya mke wangu, inayofanya mme wa mtu huyu au watoto wa familia hii kuharibikiwa. Ninaharibu hiyo nguvu ya uovu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninapoomba kwenye maisha ya mtu huyu mmoja Bwana, ninapoomba kwa ajili ya ndoa ya mtu huyu mmoja, kwa ajili ya familia hii moja Bwana, ninaomba ya kwamba yawe hiyo ndoa yao itakuwa salama. Kila nia ovu, kila nia ya adui ambayo imekusudiwa Kuharibu, inayokusudia kuwafanya kwa hiyo Bwana kuwatoa kwenye track yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo nia ya uovu, hiyo nia ya uovu ninapingana nayo, hiyo nia ya uovu ninapingana nayo, hiyo nia ya uovu ninakwenda kinyume nayo, hiyo nia ya uovu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, ninaomba kwa ajili ya familia moja moja, ninaomba kwa ajili ya familia moja moja, ninaomba kwa ajili ya ndoa moja moja. Lakini Bwana, ninaomba kama watu ambao umetupa nafasi ya kusogelea huu mlima Sayuni, ya kwamba Bwana, uovu hautapata familia hii, uovu haitafuata ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo. Wala watu wa nyumbani mwao hawataingia kwenye huo uovu, hawataingia kwenye uharibifu katika jina la Yesu. Baba, ninafahamu ya kwamba ziko elimu nyingi ambazo zinawapelekea watu kuachana, ziko elimu nyingi ambazo zinawapelekea watu kuona ndoa sio kitu chema, lakini Bwana, tunajua sababu ya ndoa, tunaelewa sababu ya ndoa na chanzo chake na asili yake ni wewe, na chanzo chake ni asili yake ni wewe. Wewe ndiye Bwana ulianzisha pale kwenye bustani ya Eden. Nami Bwana ninaomba ya kwamba kama vile ambavyo Bwana ulikuwa unaitazama ndoa, unaiangalia kwenye uzuri wake, kwenye namna yake, Baba ninaomba hayo matunda ya ubora wa ndoa, hayo matunda ya uzuri kwenye familia yaonekane kwenye maisha yetu, yaonekane kwenye maisha ya mtu huyu mmoja, yaonekane kwenye familia yangu, yaonekane kwenye ndoa yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu endelea kuomba, nisikilize. Hakunaga huko dustbin ya maombi huko mbinguni. Unapoomba unaachilia hayo maombi, yatafanya kazi na wewe, yatatenda kazi na wewe, yatakutangulia hata kama una ndoa bado, yatakutangulia hata kama ndoa yako bado ni changa, yatakuwa na wewe hata kama umekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ninaomba ya kwamba ndoa ya mtu huyu mmoja, wengine napoomba majira haya walikuwa wamefika hali mbaya, familia imeharibikiwa, roho ya uovu imeingia ndani ya familia. Baba mwelewi mama, mama mwelewi baba, watoto mwelewi wale wazazi. Baba, ninaomba rehema yako Yesu, ninaomba rehema yako. Hiyo pombe ambayo imeingia kwenye hiyo familia imekuja kuharibu hiyo kiwango cha pombe ambacho kimetokea, kimekuja kuharibu hiyo familia. Huyo mchepuko uliotokea amekuja kuharibu mahusiano ya hii ndoa. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, hiyo nia ovu ya adui, hiyo nia ovu ya adui ninaikausha ndani ya familia hii, ninaiondoa ndani ya familia hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaituma neno lako Bwana, ninaituma neno lako Yesu, ninaituma neno lako Eligibo, ninaituma neno lako Shama, ya kwamba Bwana oramakayada ipakosha taramania iboko shakada ikatamamama rimakoko koya riamakaya basakade kotaya badiaka kotaramamota imokoria makosha, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninalituma neno lako Yesu, ninalituma neno lako kwa ajili ya ndoa hii moja Bwana. Hawa watu watakwamia njiani, hii ndoa haitaishia njiani, hii ndoa haitaharibika Bwana, hii ndoa haitaharibika Yesu. Bwana, utailinda na kuitunza, utaifanya kuwa imara mbele zako, utaifanya kuwa imara mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mfalme, hofu yako iwaangukie na kuwanyamazisha wale wote waliokusudia au waliopanga mabaya juu ya familia hii, juu ya ndoa hii, juu ya katika mwaka huu Bwana, hofu yako iwaangukie wote ambao wanapingana na hii ndoa, wote wanaopingana na hii familia, wote wanaokwenda kinyume na ndoa yangu, wanaokwenda kinyume na familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mali pragadaba, kwa jina la Yesu Kristo. Wote wanaopingana, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno lako limesema kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 17:10, na hofu ya Bwana ikaziangukia falme za nchi zote zilizozunguka Yuda, wasipigane vita na Yehoshafati. Bwana, hofu iwaangukie adui zangu, hofu iangukie walio kinyume changu, hofu iangukie walio kinyume na ndoa yangu, hofu iangukie walio kinyume na familia yangu na ndoa yangu na watu wa nyumbani mwangu, ya kwamba Bwana, they will not fight back. Hawatagombana, hawatapigana kinyume changu, hawatapigana kinyume changu. Ninasema kwamba hawatapigana kinyume changu Kwa jina la Yesu Kristo, hawatapigana kinyume changu. Ninatangaza ya kwamba hawatapigana kinyume changu. Bwana, ninaharibu na kuteketeza kila kiwanda cha kipepo toka kuzimu kilichozalisha ama kinachozalisha ama kitakachozalisha matatizo katika familia yangu, katika ndoa yangu. Ninapingana na kuharibu kila kazi ya adui ambayo imezalishwa sasa, ambayo itazalishwa baadaye, au iliyozalishwa, ya kwamba itakuja kuharibu ndoa yangu, ya kwamba itakuja kuharibu familia yangu, ya kwamba itakuja kutawanya hii familia. Bwana, ninaiharibu hiyo mipango ya adui, ninaiharibu hiyo mipango ya adui kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila matatizo ya kurithi yanayofuatilia familia yangu, na kila matatizo, kila magonjwa, kila hali, kila laana, kila jambo ambalo adui amekamata kama ni sehemu ya lango la kuhakikisha familia hii itakuwa stable, ya kuhakikisha familia hii itakuwa salama, ya kuhakikisha familia hii itakaa kwenye shida, itakaa kwenye kuteseka, itakaa kwenye masumbufu. Bwana, ninaharibu hiyo mipango. Nasema kila matatizo, kila magonjwa, kila laana, kila magonjwa yao ya kurithi yanayofuatilia familia yangu, katika jina la Yesu, kauka na kutoka kwenye mizizi kwa jina la Yesu. Achilia familia yangu, achilia ndoa yangu, achilia nyumba yangu kwa jina la Yesu Kristo. Achilia familia yangu, achilia nyumba yangu, achilia watu nyumbani mwangu, achilia hii ndoa yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mizizi inayotokana na asili ya kwetu, ninafahamu ya kwamba ilikuwa ni asili yangu, ya kwamba Bwana nimezaliwa kwenye ukoo, nimezaliwa kwenye familia, lakini maadamu Bwana hata mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Nami Bwana ninaumba jambo jipya, nami Yawe ninaumba jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana, acha neema yako, acha neema yako itembee na mimi. Sitakaa kwenye mahali ya magonjwa, sitakaa mahali ya magonjwa, familia yangu haitakaa kwenye magonjwa. Kama ni kisukari Bwana, haitakuwa fungu letu, ni presha haitakuwa fungu letu. Magonjwa yoyote ya kuambukiza, magonjwa yoyote yanayotokana na asili yanayosema kwamba ni ya kurithi, huo urithi sio fungu letu. Huo urithi wa magonjwa sio fungu letu. Huo urithi Bwana sio fungu la ndoa yangu, sio fungu la familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, hebu endelea kuomba. Bwana, nang'oa kwa moto kila mbegu ya uovu waliopanda katika familia yangu, kila mbegu ya uovu iliyopandwa kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninang'oa kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando la uovu, kila pando la uovu, orakaya makakaka rimakotataya, kwa jina la Yesu. Nisikilize, kuna mtu mmoja niliona ndoa yake inateseka, na kinachowatesa ni kwa sababu ya mahusiano yaliyotoka hapo nyuma, ni kwa sababu ya mahusiano hapo nyuma, ni kwa sababu ya taarifa fulani tu imemshikilia, na huyo mtu uliachana naye anatumia nguvu ambazo sio za Bwana, anatumia nguvu za giza kukuona kwamba she's the best. Lakini nataka nikwambia kwamba mfurahie mke wako, mfurahie huyo mume wako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninalituma neno lako ya kwamba hayo mahusiano yanayotaka kuharibu hii ndoa, hayo mahusiano yanayotaka kuharibu hiyo ndoa, hayo mahusiano yanayotaka kufarakanisha na kuitambaratisha hii familia, Baba, ninalituma neno lako tena kwa ajili ya maisha ya mtu huyu. Natuma neno lako Bwana kwa ajili ya familia hii, kwa ajili ya ndoa hii, hawataachana Bwana. Ninakata kila mzizi, kila shina, kila nia ovu ya adui ambayo ilikuwa ni kinyume na hii ndoa, ilikuwa kinyume na hii familia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hii ndoa iko salama tena, hii ndoa iko salama tena, hii ndoa ipo salama tena, hii ndoa iko salama tena. Nasema hii ndoa iko salama tena, hii ndoa iko salama tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, huyu mtu ambaye umenipa ni zawadi kabisa. Ninafahamu kuna watu wengine niliwahi kuhusiana nao hapo nyuma, hawataharibu ndoa yangu, hawataathiri familia yangu, kwa jina la Yesu. Kama wanazo access katika ulimwengu wa roho, ya wanazo access ya namna yote, wengine tuliwapatia zawadi, wengine tuliwapatia vitu vya kwetu ambavyo they have a connection, wana access, direct access kupitia hivyo vitu ambavyo tuliwapa vya kudrive maisha yetu. Bwana, kutokana na hivyo vitu ambavyo tumewapatia, ninakata hiyo access ya kutufikia, ninaikata hiyo access ya kutufikia kwa jina la Yesu. Ninaona mtu mwingine alipewa nguo, ninaona kuna mtu alipewa zawadi ya nguo ya ndani. Bwana, ninakata hiyo access ya kumfikia huyo mtu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo access ambayo walitupatia vitu ama tuliwapatia vitu, wakivishika wanavisemesha maneno, wakivishika wanavitamkia maneno, tunakwama huku. Bwana, hivyo vitu tunakata mahusiano yake na sisi, madamu wao watu hatuhusiano nao tena. Bwana, hivyo vitu havina access na maisha yetu, havina access tena na maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, ukaiokoa familia na ndoa yangu na mkono wa watu wanaoichukia na kuibomoa na mkono wa adui. Bwana, ninaomba kwa ajili ya familia ya mtu mmoja, kwa ajili ya ndoa ya mtu mmoja, ukaokoe Bwana na kila wanaoichukia na kila ambayo wamepanga ya kwamba familia hii itabomoka. Bwana, ninachojua ya kwamba watu wako wanaweza waka hotspot chuki kwa watu wengine, wakawapatia yale, kamsimulia tu mtu huyu mwingine, chuki yake alionao kwa mtu anaiambukiza kwa mtu mwingine. Inawezekana kuna watu wamenisema kwa mabaya tu, wamezungumza habari zangu mbaya tu, na akamwambukiza na mwingine na huyu mwingine. Ndio maana ndoa yangu kuna mahali Bwana sioni breakthrough. Nami Bwana kwenye maombi haya, nami Bwana kwenye majira haya, ninaomba mpenyo kwa jina la Yesu. Yoyote kwa jina la Yesu, yoyote, ninasema yoyote ambaye Bwana alikuwa amekusudia anachukia familia yangu, ninatuma neno la upendo, ninatuma neno la upatanisho kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyekuwa amekusudia au amesema kwa kinywa chake kwamba tuone kama atafanikiwa kwenye hiyo ndoa, tuone kama atafanikiwa kwenye hiyo familia, tuone kama familia itakaa salama. Bwana, ninatangaza familia yangu iko salama, familia yangu itakuwa ina mshikamano, itakuwa na ushirikiano, familia yangu itakuwa bora, itakuwa ni safi, itakuwa yenye upendo mwingi, itakuwa yenye kupendeza wewe, itakuwa imara zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukaifungulie malango ya baraka na mafanikio familia yangu, ukaifungulie malango na baraka ndoa yangu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu navunja kila nguvu ya mikwamo, navunja kila nguvu ya mikwamo ya kifedha katika familia yangu, navunja kila nguvu ya mikwamo ya kifedha, ya kiuchumi kwenye ndoa yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu. Nguvu ya mikwamo ya kiuchumi kwa jina la Yesu ninaivunja, ninaivunja Bwana, kwa kuwa wawili ni bora kuliko mmoja, kwa kuwa wawili watapiga makumi ya elfu. Bwana, tupe neema ya kuona fursa mbalimbali, tupe neema ya kufanya mambo ambayo yatatokea na yatakuwa halisi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, Bwana, upako wa ukuu ufunike ndoa yangu, upako wa ukuu ufunike familia yangu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafunika upako wa ukuu juu ya ndoa yangu, juu ya familia yangu. Kila mishale ya uovu, kila mishale ya adui, kila mishale ya adui ambayo imekusudiwa kunishusha chini kwenye ndoa yangu, kuni break down kwenye ndoa yangu, kunipunguzia mwendo kwenye ndoa yangu, kunipunguzia mwendo kwenye familia yangu, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila silaha itakayoinuka dhidi ya familia yangu, kila silaha itakayoinuka dhidi ya familia ya mtu huyu mmoja haitafanikiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ni katika jina la Yesu familia yako iko salama. Nasema ni katika jina la Yesu ndoa yako iko salama. Item nyingine ambayo tunaiombea kwa dakika ambazo tumebakiza hapa mbele yetu ni maombi kwa ajili ya watoto. Ni maombi kwa ajili ya watoto. Isaya 8:18. Isaya 8:18, Biblia inasema, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika mlima Sayuni. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika mlima Sayuni. Lakini pia kitabu cha Isaya 54:13, Isaya 54:13, I love this verse. Isaya 54:13, Biblia inasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. My good God. Kwa hiyo tunataka tupeleke mahitaji mbele za Bwana juu ya watoto wetu. Nielewe vizuri, adui ameanza kuwawinda watoto. Adui ameweka target kwa watoto. Ndio maana unaona sasa hivi watoto kuna vitu vinaenda tu haviendi sawa. Ukiangalia watoto wadogo tu sasa hivi huko TikTok, huko social media platforms hizo, unaona kwamba kuna mambo hayako sawa sawa. Unaona kuna watu wana entertain ushoga, kuna watu wana entertain mahusiano ya jinsia moja, kuna watu wana entertain hivyo vitu. That is not the plan of God. Huo sio mpango wa Mungu, wala sio makusudio ya Mungu. Nielewe, huo sio mpango wa Mungu na makusudio ya Mungu. Watoto wetu watalindwa na Bwana. Nasema kwa sababu Bwana ameahidi atawafundisha watoto wetu. Natangaza kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana. Watoto wetu watafundishwa na Bwana. Oh my, my, my. Watoto wetu watafundishwa na Bwana. Hakuna mtu ambaye ninaomba naye majira haya, hakuna mtu ambaye ninaomba naye muda huu. Bwana ametupatia. Na wewe ambaye utasikiliza haya maombi au utakuwa naye kwenye huko YouTube utasikiliza haya maombi, watoto wako watakuwa salama mbele za Bwana. Watoto wako watakuwa salama mbele za Bwana. Oh my good God. Mwambie Bwana, zifanye nyakati za watoto wangu kuwa imara na za kukucha wewe, uwe kuwe hazina yao. Lakini mwambie Jehova, waimarishe wana ulionipa, waimarike kiroho, kiakili, kiafya, kielimu, utumishi na kimaisha. Wape kuwa wakuu mwaka huu na miaka yote iliyoko mbele yao. Wana wa watumishi wako watakuwa. Oh my good God. Unayo maneno mazuri ya kuyasema mbele za Bwana, yaseme kwa ajili ya watoto wako, yatamke mbele ya watoto wako. Baba, katika jina la Yesu, ni neno lako limesema kwenye Isaya 54:13, na watoto wako wote, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Maana yake watoto wangu wote watafundishwa na wewe. Bwana, umechukua hilo jukumu la kunifundishia watoto. Yesu, umechukua hilo jukumu la kutufundishia watoto, na watoto wetu wote watafundishwa na wewe Bwana, na amani ya watoto wetu itakuwa ni nyingi, na amani ya watoto wetu itakuwa na nyingi. Bwana, zifanye nyakati za watoto wetu, zifanye nyakati za watoto wangu kuwa imara za kukucha wewe, na kukucha wewe kuwa ni hazina yao, kukucha wewe kuwa ni hazina yao katika nyakati hizo Bwana, kukucha wewe kuwa ni hazina yao. Sawa sana Isaya 33 mstari wa 6, Bible inasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na za waovu, wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Itakuwa ni hazina yake kukucha wewe, itakuwa ni hazina yake kukuishia wewe, itakuwa ni hazina yake kukutafuta wewe, kwa jina la Yesu. Bwana, zifanye nyakati za watoto wangu kuwa imara za kukucha wewe, na kukucha wewe Bwana kuwa ni hazina yao, na kukucha wewe kuwa ni hazina yao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Jehova, waimarishe wana ulionipa, waimarishe Bwana wana ulionipatia, waimarishe kiroho, waimarishe kimwili, waimarishe kielimu, waimarishe kwenye afya, kwenye utumishi wao na kimaisha. Wape kuwa wakuu mwaka huu na miaka yote iliyo mbele yao. Wana watakuwa ni watumishi wako, watakuwa ni watendakazi wako. Bwana, waimarishe hao watoto, waimarishe watoto wangu, waimarishe watoto wangu. Maana Zaburi 102 mstari wa 28, neno lako sema, na watoto wako wataimarishwa mbele zako, na watoto wangu wataimarishwa mbele zangu, na watoto wangu wataimarishwa mbele zangu. Baba, ninaituma neno litawatangulia watoto wangu huko shuleni, litawatangulia watoto wangu kwenye michezo, litawatangulia watoto wangu wanapokaa na marafiki zao, kwa jina la Yesu. Hawataharibikiwa Bwana, hawataharibikiwa tena Bwana. Bwana, kunileta huku duniani ni generate na nilete watoto wangu hao ni mashoga, hawakuleta huku duniani watoto wangu hao ni kituko. Wana wa watoto watafundishwa na wewe. Ninaituma neno lako Yesu, ninaituma neno lako Bwana. Watoto wangu Bwana watakuwa salama mikononi mwako. Watoto wetu Bwana watalindwa na wewe Bwana, watahifadhiwa na wewe, watatunzwa na wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Watoto wangu Bwana watalindwa na wewe, watoto wangu Yawe watatunzwa na wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Bwana, wafundishe watoto wangu kwa Roho wako Mtakatifu, wafundishe watoto wangu kwenye maisha yao. Kama ni wa kiume, wafundishe kwenye moment za kuwa mwanaume, za wanaume Bwana, wafundishe. Kama ni wa kike, wafundishe kwenye majira yao na kwenye muda wao wa wasichana wao, wafundishe wewe Bwana, wafundishe wewe Bwana, uwape amani nyingi. Sawa sana Isaya 54:13, watoto wangu Bwana uwafundishe wewe.
Uwafundishe wewe, uwafundishe wewe. Ninawakabidhi watoto wangu, ninawakabidhi watoto wangu, watafundishwa na wewe Bwana. Hebu watoto wangu wadhihirike katika ufahamu wa hali ya juu, na uwape hekima ambayo itatoka kwako, uwapatie hekima itokayo kwako, a wisdom from above, a wisdom from above. Watakuwa ni watoto wenye akili njema, watakuwa ni watoto wenye kucha wewe, watakuwa ni watoto wanakuishia wewe, watakuwa ni watoto wenye hofu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ya kwamba watoto wangu, Yesu, ninaomba ya kwamba hao watoto wangu watakufurahia wewe, watakufurahia wewe, watakufurahia wewe, kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba, Bwana Yesu, ninaomba ya kwamba Bwana watoto wangu, Baba, watoto wangu wacha wakuishie wewe Baba wa milele. Watumie watoto wangu kwa utukufu wako, watumie watoto wangu kwa utukufu wako, wafanye kuwa nuru ing'aayo katika ulimwengu, wafanye kuwa nuru ing'aayo kwa ulimwengu. Wavishe wanangu vazi la utakatifu, wavishe wanangu vazi la utakatifu, wape vazi la utakatifu Bwana. Uwepo wako uwe ni fungu lao siku zote, uwepo wako uwe ni fungu lao siku zote, kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba utukufu wa Bwana udhihirike juu ya watoto wangu, kibali cha Bwana kidhihirike juu ya watoto wangu, kibali cha Bwana kionekana juu ya watoto wangu, ya kwamba popote atakapokuwapo watafanikiwa, na watafanikiwa sana. Popote atakapokuwapo watafanikiwa, na watu watawatendea mema, watu watawatendea mema. Nasema Bwana, mahali popote ambako watoto wangu watakanyaga watakuwa na kibali. Mahali popote watoto wangu watapokuwepo watakuwa na kibali cha kwako, na utukufu wako Bwana utakuwa pamoja nao, na kwamba Bwana watu watawatendea mema, watu watawatendea mema bila kuwachaji chochote, bila kuwafanyia fitina chochote, watawatendea mema. Nasema watoto wangu watatendewa mema, watatendewa mema. Watoto wa mtu huyu mmoja naomba naye watatendewa mema, huko vioni, huko shuleni, huko chuoni, kokote waliko kwenye masomo yao, Bwana watatendewa mema. Hakuna ovu itakaowapata watoto wetu, hakuna ovu ambayo itawapata watoto wetu, hakuna ovu ambayo itawakamata watoto wetu, kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana utawafundisha wewe, utawaelekeza wewe, utawapa njia kuendea wao, katika jina la Yesu. E Bwana, uwaokoe watoto wangu na mkono wa watu wanaochukia, na mkono wa watu ambao wamekusudia mabaya juu ya watoto wangu, ukawaokoe na mkono wa mtu aliochukia na kuwakomboa na mkono wa adui zao, sawa sawa na Zaburi ya 106 mstari wa 10. Ukawaokoa na mkono wa mtu aliyochukia na kuwakomboa na mkono wa adui zao, katika jina la Yesu. Bwana, fungua macho ya kiroho ya watoto wangu, yafungue macho ya kiroho ya watoto wangu, ili waweze kwenda viwango vya juu vya kukujua wewe na vya kimaisha. Bwana, fungua macho yao, fungua macho ya watoto wetu, ya kwamba wataenda viwango vya juu, ya kwamba watadumu viwango vya juu, ya kwamba watakaa viwango vya juu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, nataka Bwana, nakataa na kuharibu kila roho ya uharibifu katika eneo lolote la maisha ya watoto wangu, kila eneo la uharibifu, huko chuoni, huko shuleni, huko vioni, Bwana, ninaharibu kila roho ya uharibifu, haitawapata watoto wetu, haitawapata watoto wangu kwa jina la Yesu. Bwana, ninaiteketeza hiyo roho ya uharibifu kwa watoto wangu, ninaiharibu hiyo kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, roho ya uharibifu. Huyu kijana amezaliwa kuwa mwanaume, hajazaliwa kuwa shoga. Huyu binti amezaliwa kuwa mwanamke, hajazaliwa kuwa lesbian. Kwa jina la Yesu, hiyo spiriti Bwana haitawapata watoto wetu, haitawapata watoto wetu. Bwana, huyu mama hajazaa huyu mtoto, hajabeba miezi 9 yote, huyu mtoto hajakuwa ni hasara, hajabeba miezi 9 yote, huyu mtoto hajakuwa ni kituko. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, kila roho ya uharibifu, kila roho ya uharibifu haitafanikiwa juu ya watoto wetu, haitafanikiwa juu ya watoto wetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Baba, wavishe wanangu vazi la utakatifu. E Bwana, e Bwana, Bwana, ninaomba sawa sawa na ahadi yako, umimine roho yako juu ya wazao wangu, umimine roho yako juu ya watoto wangu, umimine roho yako juu ya watoto wangu, na baraka zako na baraka zitokezo juu. Bwana, sawa sawa na Isaya 44:3, neno akasema nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa katika jina la Yesu. Ni ahadi yako Bwana, utamimina roho yako juu ya watoto wangu na baraka zako zitawafuata watoto wangu wote nitakaowazaa. Nami ninaomba ya kwamba juu ya watoto wangu wote Bwana, nami ninaomba ya kwamba juu ya watoto wangu wote Bwana, ninamimina Yesu, ninamimina Shama, ninamimina Bwana, ninamimina Eligibo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, nakataa na kuharibu kila roho zinazoharibu watoto. Bwana, ninakataa na kuharibu kila roho zinazoharibu watoto. Hamtaharibika watoto wangu, hamtaharibika watoto wetu, hawataharibika katika eneo lolote la maisha yao, hawataharibika, hawataharibika. Bwana, ninafahamu mazungumzo mabaya huwa yanaharibu tabia njema. Bwana, watoto wangu wataingia kwenye mazungumzo mabaya, watoto wangu wataingia kwenye mazungumzo mabaya, hawataingia kwenye mtego wa adui, hawataingia kwenye mtego wa adui katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hataingia katika mabaya. Nasema hataingia katika mabaya. Sawa sana Isaya 54 mstari wa 15 na wa 17, Biblia inasema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi avukae moto kwa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kuhukumu utahukumu kuwa mkosa. Huo ndio urithi wa utumishi wa watumishi wa Bwana na haki yao itakayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Huu ndio urithi ambao Bwana ametupatia watoto wangu. Bwana, kila silaha itakayosimama haita hukumu hiyo silaha, huo ulimi utakaosimama utahukumu kuwa ni mkosa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Watoto wangu wamelindwa na wewe Bwana, watoto wangu wamelindwa na wewe Yesu. Bwana wangu, funua neema yako, acha familia yangu ikujue wewe, funua neema yako, acha watoto wangu wakujue wewe, funua neema yako Bwana, funua neema yako Yesu. Baba, ninachoomba ya kwamba wewe Bwana, neema yako, neema yako iwapate watoto wangu, neema yako, neema yako Bwana iwafikie watoto wangu, neema yako iwafuate watoto wangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ifunue neema yako, ifunue neema yako tu Bwana, ifunue tu neema yako, ifunue tu neema yako, iwafuate watoto wangu. Neema yako Bwana, ndiyo maombi yangu ya kwamba neema yako Yesu Kristo, neema yako Yesu Kristo, neema yako Yesu Kristo, neema yako Bwana, neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninawaombea watoto wangu Bwana, ninachojua Bwana, neema yako inatosha, neema yako Bwana huwe inatutosha, neema yako Yesu Kristo huwe inatutosha. Ye Bwana, ninaomba ya kwamba Bwana, neema yako tu Yesu, ninaomba neema yako Bwana, neema yako Eligibo, neema yako iwafuate watoto wangu, iwafuate watoto wangu mpaka kule vioni, iwafuate watoto wangu mpaka kule vioni. Neema yako Bwana iwafuate watoto wangu, iwafuate watoto wangu kokote kule waliko, itawafuata, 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 itawafuata. Hiyo neema yako Bwana, hiyo neema yako Yesu itawafunika watoto wangu, itawalinda watoto wangu, itawatunza watoto wangu, itawaheshimu watoto wangu, itawaheshimu watoto wangu kwa jina la Yesu. Neema yako itawahifadhi, neema yako itawahifadhi. Nasema neema yako Bwana, funua neema yako, funua hiyo neema yako. Hata ambao Bwana naomba nao hapa wanawataja watoto wao, wanatamani watoto wao Bwana wakuishie wewe, wanatamani watoto wao Bwana wakuishie wewe. Bwana, ninaomba funua neema yako, ifunue hiyo neema yako Bwana, familia yangu ikujue, ifunue neema yako Bwana, watoto wetu wakujue, ifunue neema yako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Bwana, funua neema yako, Funua neema yako katika jina la Yesu. Haya ni maombi yangu Bwana, haya ni maombi yangu Bwana, haya ni maombi yangu Yesu, ya kwamba watoto wangu wote wakujue wewe, watoto wangu wote wakufahamu wewe, watoto wangu wote wakuishie wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wangu wote wakuishie wewe. E Bwana, neema yako iwafuate watoto wangu, neema yako iwafuate watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue. Oh, oh. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, Ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa oh, oh. niwapendao. Haya ni maombi yangu, Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, hey. Na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi Oh, oh. ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao.